Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ambao mnatutizama katika Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe na vile kushare habari hizi kwa watu wengine inshallah. Ama bado ndugu zangu, leo tunazungumzia juu ya Wayahudi. Na kuna mambo mengi yanafaa kuzingatia, tuyaangalie. Imekuwaje? Leo tukitizama Wamarekani na NATO wanajifanya. Na leo ndio tutaona hapa inshallah nini strategia yao, nini hasa wanachokitizama, nini hasa ambacho wao wanakifikiria. Ukifikiria leo utasikia, na kila mmoja anajua hivyo kwamba Marekani wanawapenda sana Wayahudi, wazungu wanawapenda sana Wayahudi. Na hata huu umoja wao wa nchi zaidi ya 30 NATO, wako tayari hata kufa kwa ajili ya Mayahudi. Ni kama hivi tunavyoona sasa hivi silaha zinapelekwa nyingi Mashariki ya Kati kwa ajili ya kuwanusuru Wayahudi. Na tatizo kubwa la Mayahudi na linalotokezea huko ni kwa sababu wanataka ardhi. Ardhi wanayotaka ni ndogo tu, wala sio ardhi kubwa, ni ardhi ndogo tu. Na hata ukitizama pengine utajiuliza inakuwaje hawa Wayahudi wapigane na watu katika ardhi yao, tena ardhi yenyewe ndogo tu, kwa nini iwe hivi? Wengine wataona, watu wanaweza kusema kwamba sijui kuna msikiti. Msikiti sio wa Wayahudi, msikiti sio wa Wayahudi, msikiti sio wa Wayahudi. Msikiti tangu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifahamika msikiti ule ni wa Waislamu na waliokuwa pale ni wa Palestina, na ndio walikuwa wakiendesha shughuli za pale. Lakini sasa na sisi tujiulize, Wamarekani wanawapenda sana Wayahudi na wako tayari hata kupoteza maisha yao kwa sababu ya Wayahudi, kisa kupatikana ardhi. Sasa hizi nchi za NATO, nchi karibuni 30 au zaidi ya 30, wana ardhi. Umarekani ana ardhi, Ufaransa ana ardhi, nani hawa Wataliana wana ardhi. Nchi 30 hizi, nchi 30 hizi. Lakini kwa nini basi hawaondoshi hili tatizo ambalo tatizo la miaka mingi? Wao wakawachukua wakawapa sehemu katika nchi zao. Wao ni wapenzi wao hawa, tena wanawapenda sana, na kama hivi vita sasa wanatoa silaha nyingi nyingi tu, wako tayari wao wafe lakini kwa nini inatokea na wakitaka kuwapa wanawapa yani nje, hata Ulaya, nje ya Ulaya wanatoa, wanawapa. Kwa mfano wamewapa hapo walipo wa Palestina ni nje ya Ulaya, hawawapi hata karibu ya Ulaya. Walitaka tena, inasemekana walitaka tena vile vile, baada ya kuona matatizo wakayashuku kwamba haya matatizo yanaweza kuleta balaa, wakataka kuwapelekea Uganda, wa Mayahudi wahamishiwe Uganda. Na hata kwetu Zanzibar hapa, hata kwetu Zanzibar hii sera ya utalii ambayo kununua sehemu iliyokuwa katika bahari, fukwe, na kununua zile fukwe zinanunuliwa, halafu wanaendelea tena kununua baada ya zile fukwe, wananunua. Makusudio hasa ilikuwa ni kuja kuwaeka Wayahudi. Na taarifa hii mimi ninao miaka mingi, na aliyenipa taarifa hii ni Mheshimiwa Mzee Mlo. Na ukisikia kwamba Kurwa bwana alipinga utalii mpaka akahamishwa, yaani chanzo chake leo nakisema ni hapo. Mzee Mlo tulikutana darajani. Tulipokutana darajani akanambia, Sheikh Kurwa njoo tuongee. Tukakaa pembeni tukaongea. Akanambia, unayo habari kwamba Salmin Amour anauza fukwe za bandari zilizokuwa karibu na bahari, anauza hivi sasa? Nikamwambia sijui. Basi anauza Kiwango itauzwa, Mandindi humo mtauzwa, Makunduchi mtauzwa. Na sababu yake kubwa anataka kuipandisha bei biashara ya utalii. Lakini hii biashara ya utalii wazungu washaeka, wanataka kuwaleta nani? Wanataka kuwaleta hawa Wayahudi hapa. Zile sehemu zikishanunuliwa tayari maeneo yashakuwa makubwa, na wale washanunua, na Wataliana ndio wamenunua sehemu nyingi pale. Unguja imenunuliwa baharini mule, wamenunua Wataliana. Sasa ikishafikia hatua hiyo, Sheikh Kurwa, yaani Wayahudi ndio wataletwa hapa na watatusumbua. Na huu mpango Dr. Salmina ameelezwa sana, lakini hakutaka. Sasa nakuomba uingie wewe mtu wa dini ulizungumzie hili jambo, yani Wazanzibari wapate habari. Kama haikufanyikana hivyo, basi ujue tutakuja kutawaliwa na Wayahudi, na Wayahudi watu wabaya.
Sasa ndio nikaanza shughuli hizo, sio peke yangu, na wengi tulishirikiana tukawa tunafanya kukataza utalii. Lakini kwa bahati mbaya Dr. Salmini pamoja na maelekezo yote yeye hakukubali. Akasema karafuu hazina thamani, yenye thamani ni utalii. Kwa hivyo sisi tutauza hizi sehemu, na haya mengine ya kusema kwamba eti wa nini Mayahudi watakuja hapa, hii uongo tu, uongo tu. Lakini nia sasa tujiulize sisi, kwa sababu sote tuna akili, inakuwaje hizi nchi zaidi ya 30 wazungu wote hawa hakuna aliyekubali kumtengenezea sehemu Myahudi, kuwatengenezea sehemu za makazi, hakuna. Lakini vinakuja vita, wanatoa silaha kwa wingi tu, wanatoa silaha kwa wingi tu, lakini kuwaleta ndani ya nchi zao. Marekani pamoja na mapenzi yote, yeye alisimamia kabisa apelekwe Wayahudi kule waliko sasa hivi Palestina. Na Mngereza naye, na Mngereza ana ardhi, wana ardhi wao tena zao, ardhi zao kubwa kuliko hichi kiardhi cha Palestina. Lakini na wao vile vile Waingereza hawakukubali kuwapa Wayahudi sehemu katika pale Uingereza. Hajawapa sehemu Uingereza, Marekani hajatoa sehemu, Wafaransa hawajatoa sehemu, makabila yote haya katika nchi 30 hakuna hata kabila moja, hakuna hata nchi moja ya wazungu iliyokubali angalau tu kuwapa kijisehemu kidogo Wataliani. Na wanapowapa wanawapa nje na kwa nini? Hebu tujiulize kwa nini? Kwa sababu tuna akili sisi. Kwa nini hawataki kuwapa watu wengine? Hawa hawataki kuwapa ndani na wanazo ardhi. Wayahudi watu wachache sana. Mbona wanaweza kuenea Zanzibar? Mbona wanaweza kuenea hapa Uganda? Mbona kule Palestina hapa na sehemu ni ndogo? Wao wana maji nchi tena zenye maendeleo, zina bahari, zina mito, zina kila kitu. Lakini wazungu hawajajaribu na wala hawatojaribu kuwapa Wayahudi sehemu katika ardhi zao. Si Mngereza, si Marekani, si Mfaransa, si yoyote yule, si Mjerumani, si yoyote yule. Hawakubali. Kwa nini hawakubali? Hawakubali kwa sababu ya msingi, wanajua hatari ya Wayahudi kumleta karibu. Kwa hivyo wanawatoa hata kule sehemu ya wazungu kule uzungu wanatolewa kabisa. Utasikia wanatafutia nafasi wapi hapa Zanzibar, inafanywa strategia hiyo, waje Zanzibar wahamishiwe hapo, waje wahamishiwe Uganda, waje, lakini karibu na Ulaya pia hawakubali. Kwa hivyo hii sababu, kuna sababu nyingi na nyingine baadaye Mungu akitupa uwezo tutazungumza, lakini sababu kubwa wanawajua kwamba wana matatizo na watazichafua nchi zao, watazichafua, hawatokubali kufuata amri, hawatokubali. Itafika wakati watagombana na wananchi tu, hawawezi kukubali, hawakubali kutawaliwa. Wamejaa kiburi, wamejaa fezuli, wamejaa, wanajiona wao ndio wao tu, gredi ya kwanza ni wao, zilizobakia zote ni gredi za chini. Kwa hivyo hili mulione pia na mjiulize na nyinyi, kwa nini Marekani hakubali kuwapa nafasi Wayahudi kujenga kule kukaa? Kwa nini Mngereza hakubali? Kwa nini na kama wangekubali hayo, wangekubali wao, basi hili tatizo lingekuwa hakuna, kwa sababu Wayahudi ni wachache. Hata leo akisema nchi nne tu wawape, basi tatizo limekwisha. Lakini hawakubali kabisa kabisa, ndugu zangu. Sasa basi tuwe macho, kama ilivyosemekana na ilishaanza kusemwa kwamba lazima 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 sisi sasa tuombe dua, tuombe dua, tuombe dua kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo hili alipatie ufumbuzi wa kutosha kabisa kabisa, wa kutosha kabisa kabisa. Na bahati mbaya, huyu rais wa Marekani kwa bahati mbaya maarifa yake ni madogo, maarifa tena ni madogo sana, na hivi anavyokwenda, kwa sababu nitasema hivi, nisikilizeni vizuri. Yeye mwenyewe Biden ndiyo kapiganisha vita baina ya hawa Russia na huku nchi nyingine hii inayofuata ya Zelensky, Ukraine. Marekani ndio kapiganisha Ukraine. Marekani ndio kapeleka silaha, kafanya kila kitu, na mpaka sasa bado Russia inasonga mbele katika kuchukua sehemu zake. Hii Ukraine ni mali ya Russia, sio kwamba wanavamia, ni mali yao. Ukraine ni ya Warusi na wale wa Ukraine ni Warusi. Lakini kwa fitina yake Marekani kafanya mpaka ionekane kwamba pale Urusi hana haki, ndio hivi vita vinapiganwa.
Sasa kapiganisha, na ninavyofahamu mimi, atakaye kuzidi katika vita, ukizidiwa kwa mbinu na akakuzidi mpambano unayepambana naye kwa mbinu na akakuzidi kwa silaha, hauwezi kupata ushindi, hauwezi. Na hiyo ndio imetokea kwa Marekani. Umarekani ameshindwa kumtawaliza Zelensky kule kwa sababu Mrusi ana silaha na Mrusi ana utaalamu wa kutosha wa kupiganisha vita. Sasa kule imeshindikana kabisa kabisa. Na vyovyote vile itakavyokuwa, tunaomba na tunajua pengine itakuwa hivyo, lazima Russia ataichukua nchi yake. Ile ni nchi yake, sio kama kavamia, nchi ataichukua tu, ataichukua lazima. Na wala hakuna kusema kwamba labda itakuwa hivi au itakuwa, atachukua tu. Na Marekani, tizama hatari iliyopo sasa. Joe Biden kapiganisha kule vita Ukraine, na Ukraine Zelensky ameshashindwa tayari. Kachukua silaha nyingi tu, silaha nyingi anazo, kapeleka silaha nyingi, kapeleka askari wengi, lakini kwa sababu kazidiwa na mbinu ya kivita, kazidiwa na silaha, mpaka sasa ameshaanguka Ukraine. Lakini sasa kawaingiza tena Wayahudi sasa. Sasa anasema anataka kuwatetea Wayahudi. Wayahudi anataka kuwatetea, lakini ukitizama bado mbinu hizi anazopigana nazo na hizi nchi anazopigana nazo, mbinu zao ni kubwa sana. Na Uyahudi sasa tayari, na Yahudi ni wachache wachache, tena nguvu zao si kubwa, bado wanataka kupiganishwa sasa na wenye nguvu zaidi. Ilikuwa Joe Biden afanye mpango mpya, kama ingekuwa na maarifa afanye mpango mpya, awatafutie Mayahudi ndani ya ardhi zao awaeke. Lakini sasa kawaeka pale silaha tayari na wale wanapigana. Kitakachotokea sasa kwa Wayahudi, kitakachotokea ni madhara tu, ni madhara tu, kwa sababu Wapalestina hawawezi kusimama, hawawezi kusimamisha vita, kwa sababu wanapigania nchi yao. Watasimamisha vipi? Huyu alikuwa sio nchi yake ndio asimame, aondoke, awaachie watu nchi yao. Na vile vile sasa hivi Palestina ana watu, ana majeshi mengi tu yanamuunga mkono. Kwa hivyo ikiwa huku katika nchi moja tu anapigana Biden anapiganisha vita na Ukraine peke yake na ameshindwa kabisa. Leo tayari anahamisha vita hivyo tena anavileta pale kwa Palestina, na Wapalestina nao sasa sio wale wa zamani, na nguvu wanaopewa sasa wa Palestina ni kubwa, wana nguvu kubwa, na wengine bado duniani watawapa nguvu. Naambie nini kitatokea kwa Wayahudi? Kwa hivyo kiakili ilikuwa Joe Biden asimamishe tu, Joe Biden asimamishe vita, atizame, azungumze katika mintarafu ya kuzungumzia kwenye meza, watizame Wayahudi watafanywa nini, watapelekwa wapi, aiwe nini. Lakini kuwapa silaha au kuambia Wayahudi nitakupeni silaha mupambane, watapambana mpaka lini? Watu wenyewe ni wachache na ulimwengu wanaotaka kupigania ni wengi. Sasa ikiwa wewe huku umeshindwa, umetoa silaha nyingi Joe Biden na umeshindwa, na mpaka sasa unakuja tena unatoa huku na unasema utawapa silaha. Sasa maana yake sasa Wayahudi wameshaingia ndani ya balaa kubwa, watapigana mpaka lini? Wataweza? Mrusi mwenyewe huku kashindwa. Kwa hivyo ikiwa huku kashindwa, maanake na huku atashindwa. Kwa hivyo kinachotakiwa wazungu, kinachotakiwa sasa wawatafutie hawa Mayahudi ndani ya ardhi zao, na hilo jambo mimi nasema hawawezi, hawawaamini. Kama ingekuwa Wayahudi ni watu wenye kuaminika, Marekani ingechukua baadhi, Mfaransa akachukua baadhi, Mjerumani akachukua baadhi, Mtaliana akachukua baadhi, kazi imekwisha. Si wanataka kuwahamisha, wawapatie sehemu, wangewapatie sehemu ndani ya ardhi zao, lakini imeshindikana. Kwa hivyo tunajua na tunaona kwamba sasa huenda Uyahudi ikapukuswa. Yaani vita hivi Uyahudi huenda vikawamaliza wengi. Hivi sasa tushasikia zaidi ya 1000 wamo ndani ya mateka. Unaona sasa? Sasa 1000 wamo ndani ya mateka, tena ndani yake kuna wanajeshi, bali watu waliouliwa hawa Mayahudi ndio, na hao wengine wameuliwa, lakini hii hasara unaionaje? Badili ya kukaa Biden, badili ya kukaa wakakaa huko, tuwafanye nini hawa watu?
Wao bado wanawapelekea silaha wapigane. Watapigana Warusi hawa Mayahudi mpaka lini watapigana? Na ieleweke, namalizia kusema ieleweke kwamba sasa vita hivi vitakuwa vikubwa sana, na zinaweza zikatumika silaha ambazo silaha zilizokuwa hazikufikiriwa sasa hivi zinaweza zikatumika. Na ikiwa Marekani, ikiwa Mfaransa, ikiwa Yahudi mwenyewe atatumia silaha kubwa kubwa, lakini na yeye wenzake hawatomhurumia, watampiga kwa silaha kubwa kubwa vile vile. Na yeye ni mdogo, wachache, eneo lake ni dogo. Kwa hivyo ufumbuzi hapa ulipo unaonekana ni wa Biden kukaa na wenzake nchi hizi 30, wao watafutie mahali pa kuwaeka. Hawa si wapenzi wao, si ndugu zao, si jamaa zao. Tena wanasema hawa ndio watu wenye baraka, ndio watu wenye baraka. Tunaomba dua, tunaomba dua. Mwenyezi Mungu tunakuomba, wape nguvu wa Palestina ambao wamekandamizwa kwa miaka mingi, wamekandamizwa kwa umri mrefu, tena kutokana na nchi yao na ardhi yao. Kwa hivyo tunakuomba wape nguvu, na tunatoa fikra kwamba mpaka vyuo vya Qur'an watoto kabla hawajatoka wanatakiwa ndani ya siku 40 hizi zote, watoto kabla hawajatoka wanaosoma Qur'ani, basi moja kwa moja waombee dua kwanza wa Palestina, alafu ndio wamalize waende majumbani kwao. Sio hivyo tu, na Waislamu wale wenye nafasi zao, wana nafasi zao, wawahimize watu wafunge suna, wakimaliza kufunga suna wafuturu watu chakula pamoja na waombe dua, alafu wafuturu. Kwa hivyo siku 40 hizi Waislamu tuziweke kwamba ni siku zetu ambazo mbele tutakwenda na hatuwezi kusimama, kwa sababu bado ndugu zetu wa Palestina wamo ndani ya shida. Lakini tufunge, tutoe sadaka, tufanye kila nini na kwa ajili ya ndugu zetu. Kwa haya machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.